Aya. Ala, kibao. Naenda wapi? We. Ah. Hii. Ah, we. Mama yangu. Hivi si viroja hivi? Ah. Si pangu hapa panifai. Let's go. Wewe.
Mjomba nimejua naye siku chache sana, lakini anaonekana na mambo mengi sana. Anamtesa mke wake tu. Kuja huku mtoto zako mjini huko, umetoka kuja kijijini huko kwa ajili ya kuja kumuonyesha onyesha mambo. Lakini mpaka leo unatafutwa. Yaani utulii. Watakuja watakuibia mke huyo. Yaani kuna vitu fulani hivi unatakiwa uvipunguze kwa mtu mzima.
Ah. Wewe.
Sasa wewe unakuja vitu. Ah, mjomba.
Ah.
Vipi mjomba?
Safi, safi. Safi. Mjomba, hiki kiroja. Kiroja, kiroja kweli kweli. Katika maisha yangu mimi sijawahi kuona vitu kama hivi.
Mjomba, mimi hapa unavyoniona hapa, nilipotoka huko nilikuwa na mke wako tumeenda mtoni. Tumeenda kukutafuta wewe. Anasema amekupikia ugali na kuku. Amekupikia ugali na kuku, sasa ugali unapoa. Kanikuta mimi njiani hapo kaniambia twende tukamtafute mjomba wako, maana mjomba wako ana tabia ambazo sizielewi. Amenitoa huko mjini ameleta huko ameniambia tunakuja kuangalia mashamba sio nini. Lakini nyumbani hakai. Nikamwambia sawa, inawezekana akawa mtoni. Tumeenda mtoni haupo na kuona upo hivi hapa sasa hivi. Umevaa nguo umegeuza nje ndani, kofia, viatu umevaa mkononi. Nikueleje mjomba?
Ndio maana nakwambia viroja mjomba. Mjomba viroja. Hiki kijiji kina mambo. Kijiji kina mauzula. Kijiji kina viroja. Mjomba, mimi sio dunduka. Mimi sio dunduka. Mimi timamu kabisa kiakili. Alafu nini usichokijua mjomba? Hii ligi niloshiriki sasa hivi, hii Bundesliga, sio La Liga. Kilichonikuta leo mjomba sijawahi kukiona. Mimi nimetoka na misele yangu. Nikasema ngoja nizuezue katika mashamba huko, hapa na pale. Nikakutana na vitu vya ajabu ajabu kama unavyojua nyikwi nyikwi. Nyikwi nyikwi zinanihangaisha. Nikasema sio kweli. Kupita katika njia fulani katika mashamba fulani hivi, nikaona demu kapita mkali.
Mjomba, kwanza kabla hujamaliza kuongea, wewe unatakiwa uachane na hivyo vitu. Una mke ambaye ana sifa zote, amekamilika. Sasa wewe unaanza kufuatilia wanawake wengine, mjomba, tabia ya wapi?
Ah, nisikilize. Usio jomba zako tuna vinaya. Hatulizikage na mtu mmoja. Wewe kwa hiyo wewe nimekwambia sana nawe. Sasa mjomba usichokijua basi tuachane na tuache. Mimi bwana nichokuta kijiji kina viroja na kama itashindikana mimi utonikuta mjomba nitaenda kaondoka tu. Kwa sababu kijiji kishakuwa na viroja vya ajabu ajabu. Hapa kapale kaenda kwambia umeona hivi nilivyo mjomba. Ndani nje nje ndani. Sio akili yangu. Huyu ni mtu kanibadilisha, sijui ni kigugula, sijui nani, sijui kiumbe gani kimekuja kibadilisha nguo. Ghafla tu nimebadilisha.
Mjomba.
Ili pigo ni jipya over shoulder.
Sasa mjomba, wewe unakumbuka uliniambia hadi where welcome to school vyote vimepotea katika kijiji hichi. Kijiji kipo salama. Wewe unavyoniambia kwamba umekutana navyo si hadi where tena si over shoulder, mimi nakuelewaje? Wakati nilikufuata nilikwambia ukakataa. Leo unakuja na kitu kingine kinaitwaje?
Hili over shoulder jipya hili.
Over shoulder jipya hili.
Eh, pigo jipya.
Sasa mimi nikueleweje?
Unaelewa vipi?
Wakati nilikufuata ukakatalia, mimi nikueleweje? Haya.
Alafu kingine mjomba mkubwa anakosea. Shangazi yako ulimpeleka wapi?
Nimeachana naye sasa hivi hata nyumbani kwako hajafika.
Basi sikia mjomba, mimi nitakutafuta kuhusu ile masuala yetu ya maokoto. Sawa?
Sikiliza, kabla hujaongea mengi mjomba, hivi ulivyovaa hivi ukikutana na mkeo utatafuta mambo mengine.
Leo niache. Wewe mjomba, mimi nitakutafuta. Nitakutafuta, nitakutafuta, nitakutafuta. Nitakutafuta eh? Nitakutafuta ndugu yangu. Sawa? Ngoja. Wewe acha. Da!
Si mjomba huyo hivi kweli ana akili timamu kweli huyu mjomba? Mjomba ana akili timamu kweli? Yaani amevaa nguo amegeuza ndani nje nje ndani. Hivi mke wake akimuona si ataonekana huyu amefumaniwa ugoni huyu. Sema mjomba anabidi ajirekebishe. Mimi mwenyewe nategemea nimepata mtu mzima ambaye anaweza akanishauri vitu vya maana. Nimemwona mjomba nikasema mjomba ni mtu wa maana, lakini mjomba vitu anavyovifanya si mimi sijapenda.
Vipi mama mjomba?
Za siku.
Salama, kwema?
Kwema za nyumbani.
Salama.
Hatuonani.
Nipo.
Eh?
Hivyo mwanangu, una habari kama Zawadi haongei?
Zawadi
Zawadi walikuja nyumbani. Wakaja yeye na Queen. Mama mjumbe, tumekuja mwenzangu haongei, anapapasa papasa macho. Nikasema kisa nini haongei? Oh, Nonje ndio kamfanya vibaya mwenzangu haongei. Kisa jiwe. Nikasema ah, Nonje huyu unamjua mimi? Akasema Nonje huyu unamjua. Mama mjumbe, usongee kwa nguvu, atasikia. Nikasema mwanangu, kuwa na amani hapa kwa mjumbe, usiwe na wasiwasi, jiachie tu uongee. Wakaongea, nibidi nikawaongoza tu, nikasema kama mjumbe, haya wanangu, basi nikaacha wakaondoka. Sasa ndio maana nikakuita wewe mwanangu.
Yaani huko mimi nitapeleka maendeleo. Nitatia umeme. Huku unapoona mke wangu, huku mimi nimekuja nitafanya jambo kweli kweli. Sasa ni kijiji kifika saa 12 kama vile mko Msangazalala huko na ndani huko. Kiza ki kuya kuya kuya. Hapa nataka umeme kwa mjomba wangu. Wala kuna shida.
Ehe, nimekumbuka. Hivi unaweza kuniambia jana ilikuwaje? Kwanza jana ukarudi na nguo ndani nje ndani, ulikuwa wapi?
Umenishtua. Mimi nikajua nimekumbuka. Labda kuna sehemu kuna uliona kwamba mtu kafikia fuko la hela, twende tukalifukue mke wangu. Kumbe swala hilo. Labda tu nikwambie kitu mke wangu. Tena nielewe kwa umakini. Na nakwambia ya kuingie. Umeelewa? Ya kufanyaje? Ya kuingia, nielewe vizuri mke wangu.
Yaani ingie.
Sasa mimi jana nilipata maswaibu. Nilikuwa katika zuruzuru Tanganyika nzurule huko, nimezurura zurura huko, nikasema ngoja nijoje mashamba, njia, kijiji changu kimeendelea vipi, watu wangu kama wanavyonijua mumeo. Nikasema sinaga bambamba, sinaga baya, sinaga dogo. Unajua mjomba Maokoto lazima nizurure Sangalai. Katika pita pita bwana, kwa unavyojua middle town kitambo usalama vishafanyaga muda mrefu. Nikakutana na vijana wa kiuni, wauni wa kijiji hiki. Umeelewa? Wamevaa vinjunga humu. Umeelewa mke wangu? Muni kavaa kipama kieleweki.
alikuja na mwenzake nyumbani kwako wewe, unasema kwamba Nonje ndio amefanya Zawadi asiongee.
Ndio kazi hiyo. Ehe, Nonje huyu unamjua. Na mimi nikasema lazima nimwambie mwanangu Zinja, kwani mwanangu uyafanyii kazi, mnaanza msiangalie mambo ya shambani, mnakuja kuharibu watu wanakijiji. Si tutapata aibu hapa wanakijiji kama hivyo, mara yule bubu na mkutano na habari kama mkutano uko tayari.
Hapo mama unanipa wasiwasi. Kama huyu Zawadi na mwenzie walikuja nyumbani kwako wewe kusema kwamba Nonje amemsababisha Zawadi kuto kuongea, hapa kuna tatizo. Na hili tatizo labda limetokea kwenye ugomvi wao wa kimapenzi, kwa sababu hawa wasichana wana mambo mengi hao, na katika hiki kijiji chetu kuna vijana watanashati tu, hawa watakuwa wamekorofishana kwenye mambo ya mapenzi.
Nakujua we muongo sana wewe, nakujua vizuri sana. Wangekukaba wangekuacha uchi.
Nisikilize vizuri sasa.
Naomba kwanza niongee, usinipandishe wazimu wangu.
Sawa, ongea.
Wangekukaba wangekuacha uchi. Kwa nini wakukabe wakugeuze? Kwa hiyo wamekufanya nini? Niambie, kwa nini wakuvue nguo wakubadilishe nguo nje ndani? Aya, wamekufanya nini wewe?
Shingo ya kuitikia yumizi uchogo na kuitikia ndio, endelea. Maana hujui utaka kusimulia nini, kwambie nini, unaniwaiwai. Mimi nataka kusimulia kilichonikuta mpaka nguo zimekuja ndani nje nje ndani, unajifanya unaniwai. Haya wai sasa ongea. Na kuitikia, shingo ya kuitikia yumizi uchogo.
Ah, unanidharau eh?
Na kudharau wapi? Nisikize vizuri mke wangu, nikusimulie ilivyokuwa. Sio ngandi ngandi lazima mdomo, maana nini? Wewe unajua kuongea kuliko mimi, si ndio? Nisikize vizuri ilikuwaje? Nimetoka vipi katika janga? Kama ningekufa wewe sura yangu singeiona hapa. Unajua kabisa sasa hivi mjomba wangu kapotea. Nahangaika kumtafuta mjomba wangu kwa alipokuwa. Bado sijampata. Mimi mwenyewe nimekutana na maswaibu jana. Unataka kunisikiza vizuri. Sasa mke wangu sio kijua wale mabwana walikuwa wamenikaba. Wamenikaba katika ngazi gani za kutaka kaona koti lizuri. Wakanimaindi koti langu. Alafu unajua ile koti limetoka kwa bei kali. Na wakajua mfukoni mimi nina vichenji kwa ajili nilivyopiga suti juu chini. Wakanikaba mke wangu. Katika kunikaba akasema sijaenda China kuosha vyombo mimi. Nimeenda China kupigana. Kwa nini nisirushe mikono? Nikawafundisha kwamba jamani, sasa hivi ngumi ninafanya hivi. Wakanivua koti. Kunivua koti na wale mbwa kibao. Unajua mke wangu ni muoga mbwa. Bora kanitishia maisha kuliko mbwa. Kwa hiyo nichokiona ishakuwa balaa ili katika maisha sasa hivi. Wakachukua koti wakanivua mke wangu. Katika kijiji katika za pale pale mila mkibao mwagika. Nikachukua koti langu kalifanikisha hasa katika kuvaa koti za mke wangu ndio nikageuza kuja na kofia. Ndani nje nje ndani. Wakaanza kunidimua mbwa. Mbwa mbele, mimi nyuma. Mbwa mbele, mimi nyuma mke wangu. Mbwa mbele, mimi nyuma. Almanuzi langu nilivyoingia kona kula kona mbwa hao. Nikawachanganya.
Uzuri wa kujua vichochoro na njia mke wangu, ningekuwa sijui njia mapema kashaniua. Kwanza akasema Mungu kashanisaidia nimekaa sawa. Ngoja niende tu nyumbani kwangu. Ndo katika kuchanganyikiwa ile pressure kiaiai ndo nimekuja mke wangu nipo kama vile unavyoniona.
Amekuwa bubu, alafu alivyokuja yeye
Mwanangu Zawadi, kwema? Umeona? Umeona?
Zawadi yenyewe ndio huyu.
Ndio huyu.
Mimi unamjua.
Ndio huyu ndio aliyokubuku. Mwanangu, kuweni makini. Badala ya kufanya mambo ya shamba mnakuja kuharibu watu wana kijiji.
Sasa mama, mimi nikwambie kitu kimoja. Kama Nonje ndio amesababisha hivi, basi hawa watakuwa na wivu wao wa kimapenzi. Jambo hilo ndio linaingia akilini kwa sasa hivi. Hawa watakuwa na ugomvi wao. Kama nilivyokuambia, hapa kuna vijana wanagombaniwa kabisa. Na kuhusu habari ya mkutano, hiyo taarifa nayo, lakini sijajua ni lini utakaofanyika. Lakini nakuhakikishia kabisa mama yangu, mkutano hauwezi kufanyika kama nilivyokuahidi.
Mimi nakuaminia.
Yaani kama ilivyo kawaida mwanzo, kwamba mkutano kama ukitokea umefanyika, basi tusikia mizoga pale nyumbani kwako.
Nakuaminia.
Kipe, nakujua ugonjwa wako. Hutonigusa. Umeelewa? Alokubadilisha hizo nguo ndio shida zako utakuwa unazipeleka, sio mimi.
Wewe nao una wivu bwana, wewe mwao bwana huo.
Mpaka unipe, nakwambia hivi, mpaka unipe maelezo yaliyokamilika, na la sivyo hizo hela akikupa bwana huyo mkulima, nataka hela zote hapa, nauli nakupa mimi, sijui ukitaka hiyo hela kwenda Ubanda mimi, la sivyo baba, safari ya mjini inaniita.
Hilo kwa hilo mke wangu hilo umeshinda. Kwa sababu mimi mwenzio kwanza sina uboni. Sina ugoni. Nipo. Hiyo hela mimi nitakupa wewe mke wangu, wala usijali. Hata kuanzia leo nikitoka hapa nikapata maokoto, lazima nikupe mke wangu. Sasa mimi naona tusiendelee kuleta mdalo. Wewe elewa tu kwamba imenikuta kitu hicho, washikaji walinivamia, walikuwa na mbwa, lakini hawakufanikiwa chochote. Mwisho wa siku mimi nikawatoka. Ila mke wangu mimi niache kwanza niende kwanza kwa mkulima.
Mungu, safari ya mkulima mimi na wewe, nataka hayo maokoto, mimi ndio mwasibu wako. Usiniletee ujinga, nakujua wewe malaya, umalaya huwezi kuacha. Na ndio maana nikasema siwezi kukuacha uje huku kijijini peke yako, utarudi kule mikono mitupu. Mimi na wewe kwa mkulima.
Hebu acha ubishi bwana na wewe. Unakuwa mbishi mbishi rafiki yangu kana jambia vitani bwana. Uniache, subiri hapo. Mimi nakwenda kumuona mkulima, nitarudi.
Mimi na wewe kwa mkulima.
Una force. Nenda wewe.
Hi? Wewe vipi?
Nenda wewe. Wewe mkulima sio baba mzazi, nenda.
Basi njoo tulale hapa leo wote. Naona kama utatoka humu ndani leo la basi.
Sasa wivu, alafu mnakuja kuharibu watu kijijini, tutaonekana vipi? Kama mimi mama mjumbe nitaonekana mimi sieleweki.
Ni kweli mama. Sasa ngoja mimi nikae na Nonje. Kesho huyu anaongea.
Ndio, fanya hivyo.
Kama utaratibu huu wote ndio amefanya Nonje, huyu anaongea kesho.
Mimi nakuamini.
Sawa mama, haina shida. Ngoja niwahi kwanza. Niweze nikamtafute huyu Nonje. Sasa inakuwaje sasa mpaka na anafanya mambo kama haya?
Ndio maana nimekuita hapa, tumekutana. Maanake shamba, bwana shamba sasa hivi yuko ana shida, yuko vizuri, shamba lina nani. Sasa nyinyi mko wapi?
Basi sawa mama, haina shida. Ngoja nifuatilie kwanza taratibu za huyu, alafu hizo taratibu za mkutano hizo nazimaliza mwenyewe.
Ni kweli,
Yani kama nilivyokuahidi, hizo nazimaliza mwenyewe.
ni kweli, nakuamini, tuko pamoja.
Basi sawa. Haya sasa.
Haya mwanangu, haya.
Haya.
Alafu mke wangu usichokijua nina bonge la ngoma nimeliandika. Unajua mume wako naandika ngoma mimi. Naimba.
Lipi?
Hiyo ngoma hilo inaitwa hivi. Mimi mwenzenu nampenda mpenzi wangu tukunyema. Hakuna mwingine ni wewe Samira. Nampenda kipenzi changu tukunyema. Sina mwingine kipenzi changu Samira. Samira niache nikapate maokoto. Kwa mkulima nikapate maokoto. Tutaishi vipi?
Basi mume wangu.
Umeruhusu eh? Basi ina vile. Oya! Ngoja nenda. Nakuja mke wangu, naenda kukota maokoto. Umeniruhusu? Sasa
Kipe, nakupenda mume wangu.
nakupenda pia mwa.
Kipe.
Oya, Mwa.
Uwahi kurudi.
Usijali, usijali, imeisha hiyo, acha niondoke.
Nakupikia chakula unachokipenda.
Wewe fanya hivyo utakaofanya tu.
Haya.
Acha niwahi mimi. Uone kazi ya njia sipate mimi we.
Hivi Kipe sijui ananipenda kweli, lakini ni malaya.
Nikishindwa itabidi nirudi mjini. Ngoja nimwandalie chakula chake anachokipenda.
Mkulima. Kumbe ndio maana hata misukule wanashindwa kukaa. Ndio maana Nonje na Kinguya nikiwatuma kazi wanashindwa. Mkulima mgumu. Nimegundua. Nimegundua. Sasa hapa ndo wakati wa kutumia lungu. Kinguya sio muda wa kucheza masiala. Kama tumemshindwa shambani ni kupiga live live. Lungu lipo na muumiza kabisa. Nimegundua.
Nonje,
Abe,
bora leo nilivyokuona. Maana nimekutafuta siku ya jana nzima sijakuona. Mzima kwanza.
mimi namshukuru Mungu kama unavyoona niko salama kabisa.
Na vipi maendeleo ya mguu wako? Maana tokea ile siku sijaonana na yeye ndio naona tena leo.
Mguu kama unavyouona leo niko safi na ninatembea vizuri tu.
Inaonekana. Ila kuna kitu nitaka nikuulize. Jana nimekutafuta siku nzima sijakuona. Sasa nitaka nikuulize, unamfahamu Zawadi?
Zawadi?
Eh.
Zawadi namjua ndio.
Sasa yule Zawadi siku za nyuma huko nilikuwa nikimkuta anaongea, tunasalimiana, lakini ghafla tu nimekutana naye haongei. Sasa kuna mama mmoja nimekutana naye ni mweupe hivi, sio mgeni machoni mwangu, na sio mara ya kwanza kuonana naye, na yeye ameniuliza masuala ya Zawadi kwamba mbona Zawadi amekuwa bubu. Nikamwambia mimi sijui, lakini siku za nyuma nilikuwa nikikutana ananiambia kwamba Nonje anamdai. Yule mama alivyoniambia hivyo, nikamwambia mimi hapa ninavyotoka naenda kwa Nonje, nitamuuliza imradi kama kuna tofauti au kuna kitu ambacho hakiko sawa baina yao, nikuulize, kwani una tatizo lolote na Nonje na yule Zawadi? Eh, ndio.
Mimi namdai Zawadi? Aka, mbona mimi simdai Zawadi jamani? Na sina tatizo naye lolote ile Zawadi. Mimi na Zawadi tuko sawa kabisa, ingawa hatuna ukaribu wa vile, lakini mimi na Zawadi aka hatuna tatizo.
Na kingine nilikutana na vijana wawili ambao ile siku ambayo nimekusindikiza tulikutana nao pale nikawasalimia.
Vijana nawakumbuka.
Ehe. Wale vijana walinikuta niko peke yangu, lakini ghafla wakanikunja na kutaka kunipiga na kunitolea maneno makali, yaani kama vile nimewakosea. Lakini katika maongezi yao wananiambia kwamba mimi nachukua mwanamke wao, na nikikumbuka ile siku nilikuwa na wewe, siku hiyo hiyo moja matukio hayo yote yametokea kwa kufuatana. Sasa sijajua wale vijana nao unajuana nao vipi au una mahusiano nao vipi?
Jamani, hivi mimi watu wa kijiji hiki wananitafuta nini? Yaani mimi hao vijana sina mahusiano nao yoyote kabisa, na sihusiani nao kwa chochote. Yaani Mungu wangu, sina kabisa hata habari nao.
Yaani wamenitolea mpaka kisu. Kisu wamenitolea kisu mimi, wananitishia amani, tutakuchoma kisu, tutawafanyaje? Hawajaniachia hata nafasi ya kujitetea. Laiti kama ningekuwa mimi na nikaleta ubishi wowote, naamini hapa hata leo tusingeonana.
Yaani vijana wa kijiji hiki sio wananitafuta nini kwa kweli.
Ila nakuomba kama kuna kitu chochote unakijua, jitahidi tufanye tuweze kumsaidia Zawadi.
Haya basi sawa, acha mimi niende kwanza.
Ila naamini kuna kitu anakijua yule ananificha. Ila nitajua tu ukweli.
Poa sana sana mwanangu.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Hivi wewe unanitafuta nini mimi haswa? Unachonitafuta wewe mimi ni nini haswa? Si nishakwambia sikutaki. Kwa nini na kazi ya kunifuatilia fuatilia?
Chumba mbona kama hivi?
Shemeji vipi?
Hey, wewe tena ukome. Mimi sio shemeji yako. Yaani tena iwe mwanzo na mwisho ukiniona kuniita shemeji tena koma. Umenielewa eh? Yaani leo ache tena ukome kuanzia leo hii ukiniona popote unaponiona sitaki unishobokee na mambo yangu sitaki uyafuatilie. Ole yako mambo yangu yaharibike. Nitakachokufanya hutoamini. Hivi wewe mtu gani usiosikia wewe? Eh?
Nonje.
Wewe mtu gani usiosikia? Yaani marufuku, wewe msogeeni huko.
Mwanangu, usimesema yule mchumba wako.
Yule mwanangu mchumba wangu.
Sasa yule mchumba kichumba yule.
Yule mchumba wangu mwanangu, unajua ni mchumba wangu.
Kwa mwanangu unajua unafeli. Wewe umenielekeza mazingira yako unasema yule mchumba wangu, mchumba wangu.
Sana feli.
Mchumba gani kama yule anakuja kutolea namba za kijabu za ajabu ajabu kama hizo? Alafu siku ile tumetoka pale tumemkazia mzumeni siku ile pale kwenye mti ule. Alafu dakika ya mwisho pigo zenyewe ndo hizi zinazotokea hapa.
Sasa mwanangu anipande.
Mchumba wako atakukataa. Acha pigo hizo hapo.
Sasa mwanangu anipanikia mimi na kati mchumba mwenyewe ndo kaita noma. Mimi nahisi
Ujaona mchumba ananikolomea mpaka mimi ananiambia shemeji, shemeji yake nani?
nisikize mwanangu, yule mchumba wangu. Na ndio maana mpaka nimekuelekeza mpaka tumempata nani? Mkulima. Ina maana mimi sina akili mpaka nimempata mkulima mpaka nikwambie wewe. Eh? Ila mwanangu mchumba leo, mimi sijaelewa mwanangu, kaita pigo gani mwanangu? Ila sema nini mwanangu? Mimi nahisi yule mkulima mwanangu anampa maneno mengi sana. Ila cha msingi mwanangu, tusiongee maneno mengi sana. Si cha msingi tuondoke mwanangu tukapige kidogo, afu tutamtafuta mkulima tena. Au unasema
Kwa hiyo unaona kabisa ukimtafuta mkulima ndio utakuwa umemaliza. Wakati jambo la kumaliza ni wewe na mchumba huyo hapo.
sasa mwanangu yule mchumba yule anampango sana mkulima mwanangu.
Unamalizaje mkulima?
Wewe twenze tu mwanangu tukapige mwanangu mkulima tunamtafuta mwanangu.
Sema unazingua. Unazingua mwanangu. Unafeli sana. Wewe mapenzi yanakusumbua kiasi hiki.
Poa tu lakini yote maisha yote mkulima ndo anataka.
Mkuu.
Ndio mkuu.
Kinguya.
Ndio mkuu.
Nonje.
Ndio mkuu.
Naona sasa hivi mnaniletea uzembe. Kinguya, nilikukabidhi lungu.
Ni kweli bwana mkuu, ila kazi yote nimemkabidhi dadangu Nonje na natarajia kabisa hii kazi kashaifanya. Ko nasubiria dadangu hapa anipe majibu sahihi kabisa.
Bado na mambo ya maua saba. Una mambo ya kike. Kazi nimekukabidhi wewe, kwa nini umpe Nonje?
Amna mkuu wangu, najua kabisa ile kazi bila kumtumia mtu wa kike hatuwezi tukafanikiwa kabisa mkuu wangu, na ndio maana nikaamua kumtumia dadangu ili kazi yetu iwe ni vizuri na ifanyike vizuri mkuu wangu. Sio kama nimeshindwa kuifanya kazi hii mkuu, ila nikaamua kumtumia dadangu ili kazi iwe nyepesi kabisa mkuu. Wewe usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hii kazi mkuu.
Usiniletee uzembe katika hili. Pia nimeenda kwa mkulima shambani kwake. Mkulima haingiliki. Shamba lake limekomaa. Mkija mkifanya tena uzembe, narudia tena, mkija mkinifanyia tena uzembe, kazi naibeba mwenyewe.
Mkuu, sitaki kufikia huko mkuu wangu. Sisi ni vijana wako wa nguvu na vijana wako ambaye wa muda, na unatuamini mkuu wangu. Mimi naona tusifikie huko kwa sababu sisi tushakuwa watu wazima. Sasa itakuwa haipendezi mkuu wangu kama tutaamua kufikia huko. Sisi hii kazi tutaikamilisha, na naamini kabisa sisi tupe muda mchache tu ambao wa ujao, sisi hii kazi itakuwa tayari, au sio dadangu Nonje?
Kazi yako tumeifanya vizuri tu, tena nimeshaimaliza kabisa.
Ni kweli.
Ila kuna mambo tu hapa naona yananichanganya. Naomba mnipe siku mbili tu, nitakuwa nimeimaliza kabisa.
Hilo halinihusu. Hilo halinihusu. Natoa siku moja, kazi yangu ikamilike. Mkifeli
Alo mkuu anatutishia sisi hivi na anafanya kama sisi vijana wake ambao wapya. Alo mimi nakereka sana dadangu. Hii swala ya kupelekeshwa pelekeshwa mpaka lini? Na mbona kama kazi sisi tumefanya kazi nyingi, kazi zake. Hii kazi ya kutufanya sisi atufoke kama watoto wadogo jamani. Wewe dadangu unalichukuliaje hili swala? Mimi silizika nalo hata kidogo dadangu.
Kweli kabisa, hii kitu haiwezekani kabisa. Sema na watu wawili wananichanganya, Zawadi na Fei. Nataka nikimalizana nao hawa, tukifanya na kazi ya mkuu tumalize kabisa na yeye.
Sasa hapa dadangu Nonje, mambo yasiwe mengi sana. Sasa hapa cha kufanya dadangu ni tukamilishe hii kazi, kisha tutajua tufanyeje. Huyu mtoto mdogo sisi tukishirikiana hakuna kinachoshindikana dadangu. Sawa?
Kweli kabisa, kweli kabisa. Tuondoke kakaangu.
Haina shida dadangu.
Upe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Akwewe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Akweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.